Saja. Hivi bro, mbona mnaangusha Mbogi?
Mi kimenileta hapa ni kusema tu kitu moja. Slot must go. Eh, ah, haiwezi. Unapigwa je home and away?
Si Slot pia tumpe, tumunderstand because hakuwa na squad. Wanasema wachezaji wengi walikuwa na injury. So ameshinda pia, it was a slim win for Manchester. 3-2 si mbaya.
Hapana, hapana. Hakuna excuse game kama hii, the worst tunaweza kubali ni draw. Hiyo ni the worst. Tukiwa na Klopp tulikuwa na injury zote. But hakuna time hao watu wametupiga home and away. Hizo ni miaka 9. Lakini home and away haijaonekana. Sasa hii ni gani? Ati injury na watu walisign, si ni alisign. Eh, sasa ukisign watu wako unfit, sasa ni shida ya nani? Chiesa before to sign Ekitike na Isak. Chiesa alikuwa anaweza cheza hiyo namba 9. Juu ndo alikuwa anatufungia mabao. Hao watu wetu tuliwasign wakiwa injury wote. Na Chiesa alikuwa anatufungia mabao. Alafu after wamepona hakuna chance anapewa. Sasa unashindwa ni chuki ama ni nini? Cause ukiangalia Gakpo ndio amecheza 9 leo. Sasa hata unachoka. Cause Gakpo mwenyewe anawekwa 9, kikosi kianza, ikiendelea ako left wing. Left wing yenyewe inaekwa sijui Wirtz ama inaekwa Gakpo. Na tuko na kijana anaweza cheza left wing. Umeona amecheza dakika 5 peke yake. Manchester wamehema. Casemiro wamekimbizwa huko dakika 5 peke yake. Mbona kijana asicheze 90? Huyo jamaa aende bana.
Kwa nini Frimpong akaanza mbele, Jones nyuma?
Ai. Unaona hizo swali vile ilikuwa. Si hata wewe unaona, ai, hata wewe unaona. Kwa sasa imagine Frimpong, hata Salah iko ile time alikuwa unfit ama tuseme anacheza vibaya. Anatoa Salah anaweka Frimpong. Frimpong akitoka Leverkusen alikuwa wing back. Hapa kwetu amekuja kama winger. Sasa hata si wing back, tunatoa midfielder acheze full back. Frimpong acheze. Ai, nyewe nachoka. Ai, nachoka. Slot aende. Aki Slot aende. Vizi, hakuna kitu kingine ya kuongea. Ni Slot tu aende. Ai, aende. Hakuna kitu ya maana ametusaidia nayo. Kwa sababu ukisema ukweli, hii team ilikuwa sawa. Na mi by the way, mi nimekuwa nikisupport apewe time tuone kenye atafanya. But me the more anapewa time, the more unaona akitupeleka kwa shimo. Frimpong no, akisign hii kikosi alipewa ilikuwa sawa. So ukisema kama ni mtu wa kuongeza, angeongeza tu signing ya Jota, juu Jota alikuwa amekufa. Hiyo nayo tunaelewa. Lakini sasa kununua striking mzima, uongeze, ufukuze Nunez, ufukuze Diaz, kwanza Dikai Diaz. Ufukuze Nunez, ufukuze Diaz. Mungu wangu, Trent ameenda. Alafu watu una sign ni kitanda. Mtu anacheza game mbili anaenda injury. Anacheza game mbili anaenda. Si mlaumu injury, but nalaumu mbona umix up kikosi. Inafaa unaongeza watu wawili tu, siongeze kikosi mzima. Sasa mimi najiuliza next season kama hii amesign na hii na tuna perform hivi. Next season si anataka pesa sign tena. Alafu
First half tumeona Robertson amechemsha sana. Alafu pia Van Dijk kwa hiyo bao ya pili pia anaweza laumiwa. Ehe. Don't you think pia players wanaangusha coach?
I think maplayer wanataka kucheza. Like ile on a personal level, like maplayer mtu wako tu na quality, but ukiangalia vitu anafanya kama Van Dijk positioning ndio, like Van Dijk mwenyewe tunamjua na positioning, defensive yake ni, but nimeona hadi iko pali keke za amemuokoa tu yani. Hata bao ya Sesko alikuwa sijui wapi, like hataki kucheza, like unaangalia tu watu ni kama wamechoka tu. Hakuna ile spirit yenye Klopp alikuwa na. Huyu ndio coach wa kwanza mimi naangalia hivi bench niko like na muadvise kitu ya kuweka. Kwa akili yangu najiambia si uweke Rio ama si uweke Chiesa. Klopp haungewahi fanya kama hivi kitu kama hiyo. Klopp kile kitu alikuwa anafanya ilikuwa tu perfect. Huwezi advise Klopp cause zina work. But huyu unaona lineup uko like kwa nini? Mimi jamaa ende bana.